Wanapenda huu mwimbo. Jesus Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ, Jehovah Shammah. Nenda da. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ukiona shetani anakuandama sana na kuogopa sana. Ukiona shetani anakunafikia nafikia sana, anajua kuna sehemu ukisimama utamuumiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona shetani anakuletea wanafiki wanafiki wanakufuatilia, ni kwa sababu anajua upo kwa ajili ya kuchana chana ufalme wake. Haleluya! Lakini Biblia inathibitisha, inasema kuzimu haitalishinda kanisa. Kama kuna mturutumbi katikati ya ibada, ni wakati wake wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Waturutumbi hawawezi wakamshinda Yesu. Haleluya! God is good. Maisha ya Mkristo yana hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua ya kufundishwa sura za watu. Amina. Kuna hatua za kulia, kuna hatua za kutengeneza mbavu, na kuna hatua zikifika, Mungu anakuja kwenye mfuko wako, atatoa, atayabariki mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, kabla hujakaa nisikilize. Kupitia Yusuf, dunia nzima kuna kipindi iliwahi kula kwa miaka 7. Dunia nzima, sio Misri peke yake. Biblia inasema dunia nzima ikaenda kununua chakula Misri. Watu wakanunua chakula mpaka pesa ikaisha, wakaanza kutoa mashamba, mashamba yakaisha, wakatoa mifugo, mifugo ikaisha, wakajiuza wao wenyewe mpaka wao wakaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake reserve aliyokusanya Yusufu ilikuwa sio ya kawaida. You are the Joseph of our generation. I am the Joseph of my generation. Hallelujah! Akiba ya nafaka tutakayokuwa nayo tutalisha dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Nasema akiba ya nafaka itakayowekwa kwako utalisha mataifa. Lakini kuna kipindi Yusufu aliumia sana akasamehe. Utapita kwenye darasa la kusamehe. Baada ya hapo utalisha mataifa. Mungu akakusaidie. Naomba Mungu akatumie mfuko wako kuchukua pesa ambayo atalisha mataifa. God is good all the times. Empiga ya makofi ya juu alafu tukae. Tukae kwa amani ya Yesu. Maria, kamata mic. Yes. Yes. Na msomaji wangu alikuwa nayo tayari, basi haya, kanayo tu. Hallelujah. God is good all the times. Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Biblia inasema hivi, kuna kondoo, kuna mbwa mwitu wakali ambao wamevaa mavazi ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukiwaona mara ya kwanza unaweza usikonfirm ukaendelea kuwachungulia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, ukaendelea kuwachungulia, ukaendelea kuchungulia, ukamwangalia vizuri, na wakati azimio lake ovu linataka kutimia ukamtengua. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana ambaye unaombea hii huduma, omba kwa mzigo kweli kweli. Amina. Omba kwa mzigo kweli kweli. Kuna waturutumbi wanapenya katikati yetu na wanadai wao ni intercessors of the ministry. Oh, pole sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, kuzimu haiwezi ikalishinda kanisa. Haleluya. Yes, shetani hawezi aka outsmart Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwisho wa siku atasababisha tu kitu na utukufu wa Mungu utadhihirika. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kuna kipindi unakabaini katurutumbi katikati ya kundi la Mungu alafu unakaacha kidogo ili kaone kitu kinaitwa power. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kaone kitu tunaita wese. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, and baada ya hapo akishaliona wese anaweza kuondoka ili akarudishe ripoti. Una amani mtu wa Mungu? Una amani? Leo tunajifunza somo la utii na kuombea kwa Mungu ukaitii sauti yake ili akatimize kile ambacho anataka kufanya kwenye maisha yako. Wakati namuuliza Mungu leo mikononi mwa mfinyanzi kuna package gani, ananiambia kwenye mikono ya mfinyanzi leo kuna utii. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Andika mikononi mwa mfinyanzi, na leo ni tabia ya Mkristo. Mikononi mwa mfinyanzi, na utaandika tabia ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Biblia yako fungua, chukua notebook yako fungua. Na wakati unaomba endelea kuwa unamwambia Roho Mtakatifu, nifundishe wewe. Amina. Yes, usisikilize tu somo hivi hivi, sikiliza somo huku unamwambia Roho Mtakatifu nifundishe, Roho Mtakatifu nihudumie. Ninatamani na uona utukufu wa Mungu unamhudumia mtu kabla hatujafika popote, Mungu atakuwa ameshafanya kitu. Amina. Yes, ukiwa umekaa hapo, iite damu ya Yesu, mwambie Yesu nihudumie, Yesu nisaidie. Mikononi mwa mfinyanzi. Leo anakwenda kufinyanga tabia. Mtakatifu, hauwezi ukamtii Mungu na tabia ya kibinadamu. Lazima ndani yako uwe umeingiliwa na tabia mpya ya uungu. Wagalatia 5 mstari ule wa 21. Bwana Yesu asifiwe. 22, mstari wa 22 mpaka 24. Wagalatia sura ya 5. Ndipo tutakapoanzia somo la utii, na ninakuombea kwa Mungu uende ukatii. Kwa nini tunakumbushana kuhusu utii? Ninajua upo kwenye, umekaa kwenye kiti unaujua utii. Bwana Yesu asifiwe. Upo humo ndani unaujua utii, lakini kwa nini tukumbushane? Maana neno linakujaga na nguvu, si ndio? Neno likija na nguvu linakupa wewe ile zili ya kwenda kutii zaidi, kwa sababu Mungu anatumia neno lake kuleta faraja, anatumia neno lake pia kuonya. Kwa hiyo akikuona umeanza kutokutii, kuna neno kupitia siku ya leo atakuhimiza kuanza kutii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi, labda leo asubuhi uliamka, Mungu hakutaka uvae hivyo na unajua, lakini umevaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakutaka uondoke nyumbani muda ulioondoka, lakini umeondoka ule muda uliopanga wewe. Mungu hakutaka umjibu mtu fulani. Kuna simu alikwambia kabisa, kabla ya kuipokea alikwambia it is not necessary, they can call later. Amina. Watu wa Mungu, ni ukweli anayosema. Haijawahi kutokea ukaikosea simu amani, alafu toka ulipoipokea ikakuongoza kwenye hatua ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, ukafanya kitu kisicho sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninapokufundisha leo kuhusu utii, wakati unaendelea kujifunza hili somo, moyoni mwako endelea kunuiza ukimwambia Mungu nisaidie kutii, nisaidie kutii. Umeshanisemesha, sio kama Mungu asemi. Na watakatifu, sauti ya Mungu nataka nikuonyeshe ni mfano kama sauti ambayo unaweza kuipandisha na kuishusha, kama ambavyo unaweza kushusha sauti ya redio yako. Unapotoka kujazwa Roho Mtakatifu ama kusikia sauti ya Mungu ya kwanza, inakuja na nguvu sana, na unavozidi kutokuitii inazidi kupungua. Sio kama umelijua hilo. Sauti ya Mungu unavozidi kutokuitii. Kuna watu wako hapa wamejiingiza kwenye multiple task. Unisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmekuja kwenye ibada mmejiingiza kwenye multiple task, lakini una task moja tu. Task yako ni kumwombea tu mtoto wako wa kiume peke yake. Na ukimwombea yeye, wenzake wengine pia wanabarikiwa. Hata mume wako anabarikiwa, lakini umejiingiza kwenye multiple task. Kuna mtu ana task moja ya kumwombea mtumishi wa madhabahu yake, kuombea madhabahu yake ama kuombea kanisa analosali, alafu wengine wote wanabarikiwa mule. Na unakuta ukianza kuombea ile madhabahu unapata revelation juu ya ndugu zako. Ukipata revelation juu ya ndugu zako, ndani ya moyo wako unasikia mzigo ambao unapewa few dots kuwainua kwa Mungu. Na wanainuka kwa sababu gani? Umetii ile task ya kwanza uliopewa. Kuna watu wapo katikati yetu wana task ya kuombea wajane na yatima na hawana vituo vya watoto yatima, lakini hapa mpo. Hamna kituo cha yatima, hauna kituo cha wajane, wala hauna watu wale ambao unatakiwa uwe unaenda kila mwezi, lakini sadaka yako ya kila mwezi ni maombi. Mungu amekuwekea una siku 7 kila mwezi za kuwafungia wale watu. Unazigawa moja leo, tatu kesho, nne kesho kutwa. Umemaliza 7 na ndio sadaka yako. Ukijiingiza kwenye multiple task, Bwana Yesu asifiwe, mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Kuna watu Mungu amewainua, mpo hapa ni kama viranja wa familia. Wewe ndio kiranja wa familia na Mungu anataka ukawaombee wote walio nyuma yako, lakini precisely in the family. Kwenye familia tu. Ndio maana kitu kikiharibika nyumbani, hata ukipita barabarani unapita kama, Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kupita barabarani hujui kama umejikwaa, hujui kama umechota vumbi? Unafika tu kule ulipofika unaona mguu wako uko kama wangamia umejaa vumbi.
Kwa sababu gani? Njiani haukuwa wewe, ulikuwa unatembea tu ili ufike. You are driving because it's in your mind. Una uwezo wa kudrive, una uwezo hata wa kusimama usigonge, lakini ndani ya ufahamu wako you are disturbed sana kwa sababu ya kile kilichotokea kwenye familia. Maana yake umeitwa kuomba kwa ajili yao. Sauti ya Mungu inakuja kwa namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ambao mnajua karama za rohoni zipo, kuna karama za kiroho na kuna karama za kimwili, si ndio? Kuna mtu hata kama wakipika wa mama watano, yeye anapika kuliko wengine. Hiyo ni gift, lakini ni physical gift. Alafu kuna mtu hata mkiomba 10 anaona peke yake, hiyo ni spiritual gift. Dunia ya leo ina celebrate sana gift kuliko character. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tuliopo ina celebrate sana karama, vipawa, zawadi kuliko tabia ya uungu. Watakatifu, watu wengi sana wako tayari kwenda kwenye kanisa la mtu ambaye anaona sana, anayeomba sana, kuliko kanisa la mtu ambaye ana tabia nzuri sana. Nenda katoe ripoti kwamba mchungaji wangu, Bwana Yesu asifiwe, kuna kuhani fulani wa Mungu, he's living a life of statue, he's living a good life, anaishi maisha matakatifu sana, hebu twende tukasali pale. Alafu mwingine pembeni aseme, sijana nimeenda kwa kuhani bwana, nenda kwa mtumishi, anaona, yani anaona kupita kiasi. Watu wote wataenda kwa yule ambaye anaona, hawezi wakaja kwa huyu kwa sababu ana tabia nzuri. Lakini nikwambie, Yesu Kristo was concerned with good character. Gifts later. Zawadi zinafata. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi ni matokeo ya tabia. Mungu yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize mtakatifu vizuri, karama na vipawa vinakufaidisha wewe, lakini tabia inamfaidisha Mungu. Na ndio maana adui hapigani sana na vipawa kama anavyopigana na tabia. Na ndani ya tabia kuna kitu kinaitwa mazoea. Na mazoea Mungu akitaka kuyaingilia, kuyaondoa, anakuingilia kwa kitu kinaitwa utii. Anakuletea sauti yake, mwanangu, umeona jinsi unavyochati mpaka saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, nikiwa naongea hivi nakuwa najua kuna watu wako hapa hawaombi, amina. Ya, kuomba wanaomba, lakini ikishafika saa 5 sio necessary wao kukaa macho, lakini watagaragara, watashika hichi, wataingia Snapchat, wataingia TikTok, watatoka, watapiga sarakasi, watainuka, wakilala ni saa 8. It was unnecessary. Kumbe ulikuwa una uwezo mkubwa wa kulala saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyuma nasema ulikuwa una uwezo wa kulala mapema alafu ukaamka saa 9 na nguvu, lakini kwa sababu ya kutokutii Mungu alikusaidia ukamaliza kazi mapema toka saa 5. Amina. Ukaanza ukaruka, ukagaragara, ukatoka, ukafunga vizuri kitenge, kikadondoka, ukainuka, ukasimamia kichwa, ukatoka pale. Lakini Mungu amekuhimiza ndani kwamba I want you to intercede. Una kitu cha kufanya. Mtakatifu, muda wako sio wa kwako peke yako. Biblia inasema wewe sio mali yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fundisho ukifundisha hata alichekeshi, lakini ukiona watu wanacheka mpaka mwenyewe mtumishi unashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hivi mtakatifu, muda wako ni muda wa Mungu. Wa kwako uko limited, lakini wa kwake ni unlimited. Muda wa Mungu hauko limited. Kwa hiyo ukiona kusudi linachelewa, anza pia kuombea muda na uliopotea. Mungu akirudisha kusudi, anarudishaga na muda. Anasema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunutu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake muda ukiibiwa, rasilimali, aina fulani ya maisha pia imeibiwa, kifuraha imeibiwa, kwa sababu kuna mtu amekataa kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Upo hapa, ninajua toka asubuhi. Nikwambie mtakatifu, ukiwa unajiandaa kuja kwenye ibada fulani, aina ya fundisho litakalofundishwa linakuwa lina affect siku yako nzima. Najua upo kwenye hii ibada toka asubuhi, Mungu alikuwa anakuambia utii kitu fulani. Lakini unasema sasa nikishaomba lisali moja, kuna vitu vingi hapa havitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kwa sababu nina uwezo nitaomba jioni. No, lisali moja lilokuambia asubuhi na lile utakaloomba jioni ni mawili tofauti. Na matokeo yake pia kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti. Upo hapa kabla ya ibada, Mungu alisema uombe masaa mawili na ulikuwa na uwezo huo, na ukasema okay, I will pray after ibada. Na kweli baada ya ibada na kuona unakwenda kuomba, lakini Mungu ambacho angefanya kabla ya ibada ni tofauti na baada ya ibada. Kuna watu wanatii sauti ya Mungu kusoma baada usiku wakiwa wamechoka. Mungu ameshawahubiri, anawaambia soma Biblia mapema. Wanasema no, nitasoma, nitasoma. Muda umekwenda, saa 7 imefika, umejiandaa, umejivuta, umefika ibadani. Kuna uwepo wa Mungu unaachiliwa ndani yako ukisoma Biblia asubuhi, ni tofauti na muda wowote ule.
Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi mtakatifu, ukiamka asubuhi, hata kama ni Zaburi ya 20, basi unaimaliza yote mara moja, kwa sababu kuna kitu kinaanza ndani. Wewe mwenyewe ni shahidi. Asubuhi ukiamka, ukisha swaki, akili ya kwanza ni kwenye ule mkate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mwili wa nje unauwazia ule mkate, Bwana Yesu asifiwe, na ukiukuta ule mkate haujaharibika, unasema ndani yako, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mtakatifu asubuhi usiilishe na roho? Una uwezo wa kuwa na speed governor kwenye kinywa chako kwa sababu uliomba asubuhi na ulisoma neno asubuhi. Somo la leo ni kutii. Twende kwenye matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ndio kunazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Wagalatia 5:22.
Nami nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa.
Amina.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mstari wa 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jinsi gani mtu anatengeneza matunda ya kiroho kutoka kwenye karama zake. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu aliyeokoka asiye na karama. Kama umekuja kwenye ibada, manake una imani, na imani ni karama katika zile 9. Kama umekuja kwenye ibada unaweza kuomba lugha tofauti tofauti, multiple, hiyo inaitwa aina za lugha. Kama kuna watu wananena humu na wewe unasikia kwa Kiswahili, hiyo inaitwa tafsiri za lugha. Kama upo mahali hapa unaonyeshwaga kesho na inatokea, manake huko kwenye hili kanisa una unabii. Kama una hekima kwenye familia, watu wanakutafuta wewe kwa ajili ya reconciliation, ina maana yake una karama ya hekima. Sasa iko hivi, karama kupitia utii ndo zinazaa matunda, na matunda ndio yanayomfanya mtu kufika mbinguni, sio karama. Bwana Yesu asifiwe. The most gifted people wako very likely ku fall into temptation ama kutofika destination nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nakusubiri kama kuna mtu anaona kama unaandika, tunakusubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshai kuona kuna mtu ni mlevi, lakini ukikaa naye anaongea mambo ya point kuliko wewe, na kila unapoongea yeye anakuja na logic kuliko wewe na anakushinda vingi? Ni kwa sababu wenye karama kubwa, wenye vipawa vingi, wenye neema kubwa wana vita za ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa vita zao, kwa sababu nyingi hazipo katika uwezo wao kushinda, Mungu ameachilia ministry inaitwa obedience, utii, ili akusaidie kuvuka. Kuna level ya IQ ya viumbe vinavyoshindana na mwanadamu. Pasipo mwanadamu kutii, level yake ya kufikiri haiwezi ikavishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu anaitwaje? Human being. Lakini Mungu na hata mapepo wanaitwaje? Super beings. Human being katika level yake ya kufikiri hawezi akaishinda super being eti kwa sababu imedondoka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Super being yoyote ina IQ kubwa, uwezo mkubwa wa kufikiri, uwezo mkubwa wa kukuharibia maisha. Kwa hiyo katika kutii Mungu ndio anakuepusha. Mara nyingi sana Mungu anakwambia usifanye, sio kwa sababu anashindwa kukitengua kile utakachokifanya, ila ni kwa sababu ukishatii yeye ndo anaingia kwenye kutimiza. Wangapi walitaka kupita njia, Mungu akamwambia usipite hiyo, usipande hilo gari. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kwenye ile kona anashindwa kulidaka gari lisianguke, anaweza, lakini katika programu yake hakupo kudaka siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anakwambia usiingie kwenye lile gari. Anachotaka ni utii. Nini? Obedience is a ministry. Bwana Yesu asifiwe. Obedience is a ministry, ni huduma kabisa, ni kitu ambacho ukikaa nacho ndani yako utafika hatima yako. Zawadi haziwezi kukufikisha hatima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawajua watu wenye gift wengi sana, lakini gift without character. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi bila tabia is equal to death. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual death na physical death. Nitakuonyesha Anania ambavyo aliacha kumtii Mungu akaua familia yake. Amina. Hakuna sehemu kwenye Biblia ambayo ilisema Anania na Safira walikuwa na mtoto. Kwa hiyo kama hakuwa na mtoto akiwa na mke peke yake, manake mke wake ndio familia yake. Kwa hiyo kwa kuacha kutii akasababisha mpaka mke akafa. Naongea na mtu ambaye uko hapa, Mungu anataka kuisaidia familia yako kupitia utii wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuingia kwenye familia yako kupitia utii, maana kuna kiwango cha maombi anataka kiwe invested kwenye ulimwengu wa roho ndio avushe familia yako.
Avushe ndugu zako. Maadamu hicho kiwango hakijafikiwa, lazima utaendelea kuomba, utaendelea kuinvest machozi. Tears is an investment in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho machozi ni wekezo. Unavyoendelea kulia kwa ajili ya familia, unasema mbona hawanielewi? Kwa nini nawabebea mzigo alafu wao ni kama they don't care? No, they will never care until the investment is enough for the care. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishawekeza chozi ambalo Mungu anasema huyu mpaka atakapojaza hichi kikombe. Watakatifu, ulimwengu wa roho una vitu vingi kuliko ulimwengu wa mwili. Kuna kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anasema mwisho wa maisha yake, anasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Usifikiri kikombe alivyokuwa anasema vile alikuwa ana maana gani? No, kuna kikombe katika ulimwengu wa roho kilikuwa kinatakiwa kijae damu ili dunia isamewe. Yesu alikuwa anakiona. Kuna kikombe kabisa kilikuwa kinatakiwa kijae damu isiyo na hatia, isiyo na hatia. Kupitia damu isiyo na hatia, Bwana Yesu asifiwe. Damu isiyo na hatia inapomwagika kunatokea penetration kwenye ulimwengu wa roho. Kama ulikuwa hujui, ndio maana Freemasons wanakunywa damu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa jambazi, akiwa muaini mkubwa sana, akiwa mlozi, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mlozi mkubwa, hata ukifa mashetani ile damu wanakunywa kwa sababu ya kukata kiu tu. Lakini mtu asiye na hatia anapomwagika damu ndio kunatokea penetration kiroho. Kwa hiyo kulitakiwa kufunguke mlango duniani wa huruma ya Mungu, maana huruma ya Mungu ilikuwa haipo duniani. Kwa hiyo kuna kikombe kilikuwa kimesimama mbele ya Yesu, alafu Mungu ndio anayedai damu. Bwana Yesu asifiwe. Na anadai damu ili afanye nini? Alipe deni la ulimwengu la dhambi. Kwa hiyo Yesu anakiangalia kile kikombe na amevaa mwili wa mwanadamu, anaongea kama mwanadamu, aongei kama Mungu, anaongea kama mwanadamu, anasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. It's not possible kwa mimi kukijaza hichi kikombe. Mungu anaambia no, you can, unaweza. Ngoja uone watakavyokufanyia msalabani. Watakatifu, ukiongea kwa engo ya science, mtu akiwa amesimamishwa hivi, ametundikwa juu afu mkamtoboa kwenye nyayo, damu zinatoka zote. Hakuna blood clotting. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akawa ametobolewa kila sehemu, lakini mwisho kabisa matundu yanayovujisha damu ya mwisho yapo kwenye nini? Kwenye miguu. Maana yake ikaisha yote, na ndio maana alipokuja kuangaliwa kama amekufa, alipochoma ubavuni yakatoka maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ilitoka damu yake yote. Kwa hiyo alishakiona kile kifo akasema kikombe hichi kiniepuke. Kila muamini ambaye uko hapa umetangulizwa mbele ya familia uiepushe na kitu, kuna kikombe kiko mbele yako. Lakini unfortunately naona watu wengi wanaomba maombi yale yale ya Kristo, wanasema kikombe hichi kiniepuke. Lakini Yesu alikuwa so strong, kuna kitu alimalizia, sio kama nitakavyo mimi, ila iwe unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya Yesu na Mkristo aliyekuja Yadah, anaishiaga pale, kikombe hichi kiniepuke. Mungu why me? Ni wainue wengine, nafunga, naomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafunga ukawa unaomba, alafu wale ambao unaombea wakaposti chakula. Amina. Wakatuma picha ya chakula, alafu wakasema wow so nice, wakatuma na location. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, kuna kikombe chako cha machozi kikishajaa, utaanza kuona familia Mungu anaigusa mpaka utashangaa. Hatuwezi tukakuhubiri kitu ambacho hakipo. I am talking from the practical point of view. Kuna vitu nikiviombea mpaka ikifika ile level Mungu ananiambia sasa hichi nitafanya kwa sababu kuna kikombe kimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa na kikombe chako cha machozi kipo robo. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii uende ukalilie barabarani, nenda piga magoti, alafu mwambie Mungu watakuelewa, ndugu zangu watakuelewa, wakisali naposali ama wasiposali naposali, lakini watakuelewa na waleta pamoja kwa damu ya Yesu. Wanaweza wakawa wamekutangulia kiuchumi, wamekutangulia kindoa, wamekutangulia kimaendeleo, lakini bado hawajafika pale Mungu alipotaka, kwa sababu ya Mithali 16:25 inasema iko njia, iko ndoa, upo uchumi unaoonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uchumi unaopelekea mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Isaya 1:19. Isaya 1:19.
Soma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19.
Yes.
Neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Naona hilo andiko likiingia kwenye moyo wako kwa nguvu sana. Kuna mtu una agizo la Mungu lakini umejiingiza kwenye multiple task.
Unaombea vitu zaidi ya vitano kwa mkupuo. Mungu ameshakuachilia. Kuna watu, Bwana Yesu asifiwe, watakatifu, ukitaka ujue kwamba we ni kingdom financer, kuna dalili inakuwa ndani yako. Kuna mtu akitoa sadaka yoyote anajisikia amani, lakini kuna mtu akitoa chini ya kiwango ambacho anakisikia moyoni anahisi kama hajatoa tena, ndo anahisi ametibua kabisa. Huyo ndio ameitwa kwa kingdom financer. Alafu kuna mtu yeye anakuwa na mzigo wa kuombea madhabahu kwenye eneo la utoaji. Sadaka zimuhusu wala zinapokwenda, lakini anahisi kwamba something is not right. Zingekwepo ningejua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasikia mzigo ya kuinua sadaka mbele za Mungu kuomba, lakini hafanyi kama vile ambavyo anasikia ndani, anafanya vile kama vile anavyoona. Hapo tunda halizaliwi. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la Roho Mtakatifu halizaliwi kwa kufanya unachokiona, lakini kwa kuitii sauti ya Mungu. Tunda la Roho Mtakatifu la upendo, la upole, la kiasi, la utu wema linazaliwa pale ambapo unapiga hatua moja kwenda nyingine ya kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ikishasema hivi itaanza kuwa very practical kwako. Nenda kwenye kabati lako la nguo kabla hujachagua yoyote, alafu muulize Roho Mtakatifu nivae ipi. Wewe unajua kabisa kuna push unaisikia ndani. Mungu anakwambia hii hapa. Unasema hii sio leo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanamuuliza Mungu ili wasimtii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unasemaje juu ya maisha yangu? Mungu anakwambia huyu sio mwenyewe, mwache. Bwana Yesu asifiwe. Unasema lakini Bwana he's caring. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mmeingia kwenye debate na Mungu, lakini nikwambie God does not debate, he talks with power. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hadibeti na mwanadamu. Akishasema ukiopozi sauti yake ananyamaza, kwa sababu Mungu hashindani na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sauti yake inanguruma kama radi. Hapo hapo sauti yake inapiga kama radi, ni kama sauti za umeme, ni kama sauti ya simba, ni kama sauti ya mtu wa kiume mwenye nguvu, hawezi kushindana na wewe. Hata hiyo unayosikia imechujwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hiyo unayosikia imechujwa. Kwa hiyo unaposhindana, yeye hawezi kushindana na wewe, anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Niendelee kufundisha ki prophetic, si ndio? Prophetic teaching ipo hivi, upande huu kuna watu wawili waliambiwa na Mungu leo asubuhi wafunge. Amina. Yes, waliambiwa na Mungu wafunge, walikuwa wanasikia kabisa hii Ijumaa inahitaji mfungo, akasema hapana, aina ya maombi tunayoombaga yada itaniconsume nguvu. Kwa hiyo kama itaniconsume nguvu, lazima niwe na kitu mdomoni, na actually ni chai tu. Kwa hiyo chai sio kufungulia. No, kuna aina ya funga uliambiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ile aina ya funga, utii wake ndio unasababisha Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Somo ni utii. Una amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nije na huku. Kuna watu Mungu amekwambia uache nao mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amekwambia wakituma message ama wakipiga simu waache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu unapenda utu wako kuliko kusudi la Mungu. Hiyo ni hali ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akitaka kukuleta, akikutaka kukudrift kuja kwenye kusudi, anakupunguzia ubinadamu. Biblia inasema muwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Lakini dunia inasemaje? Do what you like. Means what you don't like, don't do. Lakini there are sometimes you have to do what you don't like to obey God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unatakiwa kufanya usichokipenda ili Mungu atukuzwe. Ni kweli ulikuwa unaambiwa leo usifanye moja, usifanye mbili, hiyo message usitume. Bwana Yesu asifiwe. Ukiituma inaweza isizae baya, lakini kuna uwepo inapunguza. Ulivyoituma kuna joto umelisikia limeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza ili joto lililoniondoka kwenye koo na message niliyotuma na mkono, mbona havina uhusiano? No, kuna uhusiano kwa sababu you are a spirit being. Amina. Wewe ni roho, unayo nafsi na unaishi kwenye suti inaitwa mwili. Kwa hiyo Mungu akiongea na wewe anaamini unaweza kutii kwa sababu you are a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara ngapi Mungu amekwambia kesha, kesha, omba, kesha, lakini umemfikiria mbu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshindwa kufa kwa konyagi kipindi ulivyokuwa mlevi, ufe na mbu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa kufa kipindi ulipokuwa mlevi, uje kufa leo mbu atakao kungatia kanisani. No, it's not possible. Ni kwa sababu ubinadamu wako umepiga kelele kuliko sauti ya Mungu. Yoyote aliyekusudiwa kutimiza kusudi la Mungu anapokuwa na kutokutii kusudi halitimii. Sijui kama nafundisha haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema kusudi la Mungu ili litimie kwenye maisha yako pia lina muda wake. Kusudi sio muda wote. Amina. Jamani, kusudi sio muda wowote. Kusudi la Mungu ni kama hizi kazi za kuajiriwa. When you are 60 huwezi kuendelea kukaa kwenye ile ajira. Kwa hiyo kusudi pia linakuanga na minus, minus, minus ule muda unaopoteza. Muda unaopoteza unatokana na nini? Na kutokutii. Kuna watu wako hapa wanajifariji kwamba mimi ni intercessor wa madhabahu. No, wewe sio intercessor wa madhabahu. Kuna sehemu Mungu alishakwambia fanya moja, mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na bado hujaanza kufanya. People are suffering somewhere. You are more than an intercessor. Umesha graduate. Umesha graduate kwenye intercession, umefika ile level Mungu anataka uanze kufungua watu wake. Lakini kuna watu wanasema ndani yao, nitafunguaje wengine, mimi pia nina changamoto zangu. Nikukumbushe, Biblia inasema alituita toka asili. Unajua maana ya asili nini? Alituita toka tuna mizimu. Alituita toka tumefungwa macho. Kuna manabii wanamtumikia Mungu na masikio kama haujui, macho yamefunga, lakini they are hoping, wanasema Mungu kuna siku utanifungua macho. Akisimama akiwa anatoa unabii unadhani anaona, kumbe anasikia peke yake, na Mungu anaona kujinyenyekeza kwake. Biblia inasema dhabihu za Mungu ni moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka ndio funguo. Mtakatifu uliokuja Yada, moyo wako umepondeka? Bwana Yesu asifiwe. Kama moyo wako haujapondeka na muda wa Mungu unakaribia, atauponda. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa Mungu ukikaribia, kama moyo haujapondeka, anaweza akakuingiza kwenye ka relationship ili ka moyo kapondeke vizuri, maana anasema the key is moyo uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kaingiza kabiashara kako kwenye hasara ili moyo upondeke. Uende madhabahuni ukae hapa useme hii biashara imepotezaje hii 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukae hapa uombe uombe, akwambie lakini mwanangu, sikukwambia uombee biashara. Nilikwambia nitakufanikisha kwenye biashara, lakini ombea ndugu zako. Ndugu zako wako mbali na ukweli na karibia kurudi. Imagine siku ambapo wewe utakuwa raptured, utanyakuliwa, alafu utaangalia chini, utamwona ndugu yako anarusha katoto kake juu, anasema wi, hana habari ya kilichotokea, maana nyumba nzima hakuna mtikisiko uliotokea, hakuna aliyenyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wa pekee anayenyakuliwa ni yule mtoto anayemrusha. Mtoto anapotea, ndugu yako anaanza kuamaki, anapiga simu yako, anasikia haipokelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuitii sauti ya Mungu kwa bidii. Naongea hivi na watu ambao Mungu ananiambia kabisa kuna watu wanatakiwa waitii sauti yangu kwa bidii. Kuna watu wakishindwa kumtii Mungu wanamsingizia aliyeongea ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. These tricks Mungu anazielewa. Anakuelewa kabisa. Anajua kabisa akiongea unajua. Kuna watu Mungu akisema tii sauti fulani, watakatifu, sio kila nilichokitii kilikuwa kinapendeza. Kuna vitu Mungu aliniambia mpaka anasikia kichomi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia empty your account. Take everything from your account and give to fulani. Naambia lakini nilikuwepo hapa madhabahuni na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna siku nilikuwa namuomba Mungu 100,000. Namaliza nafumbua macho, pa, imekuja 400,000. Tena haikuja kwenye simu kuonyesha kwamba hii sio spiritual tu. Bwana Yesu asifiwe. This is spiritual plus physical, imekuja mkononi pa. Nikatingisha bahasha hivi nikaambia Mungu nakushukuru. Kwa hiyo nasema hii laki inaenda kuingia kwenye kitu fulani na hii nyingine ni reserve. Mungu akaniambia empty. Bwana Yesu asifiwe. Ipeleke, itoe yote. The price of all of God is all of you. Bwana Yesu asifiwe. The price of all of God. Nenda kaangalia eneo gani la maisha yako Mungu bado haujamwachia 100%, na ndio hilo hilo limekuwa shida, shetani anakusumbulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu upo hapa ni mpole mpaka mtoto wako atakapoguswa mpwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akiguswa unabadilika kweli kweli. Na kwa kuwa shetani amejua your weakness is mtoto, usimwache shetani akajua weakness yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa shetani amejua weakness yako ni mtoto, akikuona una speed up anamvuta nyuma mtoto, lazima uta slow down. Si ndio watakatifu? Naongea si ni kweli? Biblia inasema mtu yeyote aliyekuwa tayari kumfuata Kristo sharti ajikane, ajitwike msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Aende yeye kama yeye. Kuna watu, Bwana Yesu asifiwe, when I look at your heart, of which is okay. Bwana Yesu asifiwe. You are simply a mother. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kwa hiyo moyo wako ni kuna mwanao anafanya hivi kwenye moyo, kama ile alamu ya nanilio, kama ile taa ya ambulance.
Kwa hiyo shetani anajua kabisa akigusa hapa, kazini huendi, kanisani huendi, na aina ya maombi Mungu aliyokuamulia pia huombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ndoto zinaotwaga sio tu kwa sababu zitatimia, no, haziwezi kutimia. Shetani anakutishia tu kwa sababu anajua kabisa huyu akishaguswa kwenye huyu mtoto, Bwana Yesu asifiwe, akiguswa kwa huyu kijana, akiguswa kwa huyu binti, attention yake yote, Bwana Yesu asifiwe sana, au attention yake yote ya kuombea kusudi haipo. Kwa hiyo kuna mtu anachukua miaka 5 kulijua kusudi. Wakristo wanaingia kanisani, kanisa lenye moto, miaka inaenda miwili mitatu, haujalijua kusudi kwa sababu umeacha kutii. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Injili inaeleweka? Luka 16:15. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 15. Amina.
Nami nitasoma kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 15.
Amina.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya mwanadamu, lakini Mungu anawajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa mwanadamu huwa chukizo mbele za Mungu.
Anasema lililotukuka kwa mwanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tumeviprioritize kama kanisa, kama binadamu tumevipa priority, lakini kwa Mungu havina maana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu unavipa muda wako alafu unakuwa unapoteza muda wa Mungu. Ndio maana hilo andiko. Kuna vitu vinakula muda wako. Kuna sehemu unaenda ambazo zilikuwa ni unnecessary mbele za Mungu, lakini kama we ni mtimiza kusudi, Bwana Yesu apewe sifa. Kama we ni mtimiza kusudi mtakatifu, nielewe vizuri, nasema kama we ni mtimiza kusudi, kuna sehemu nyingi sana Mungu atakuwekea limit kwenda, sio kwa sababu hataki ustarehe, ni kwa sababu muda wako uko valuable kwake. If your eye is watching something, God will not reveal things. Bwana Yesu asifiwe. Kama jicho lako liko kwenye kitu fulani, lipo kwenye vitu fulani always, Mungu hawezi akawa anafunua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunaambiwa tuombe tukiwa tumefunga macho? Mara nyingi watu wanaomba wakiwa wamefunga macho. Wakati umefunga macho unaweza kuconcentrate zaidi kuangalia ndani. Lakini kuna watu hapa ya ada tunafunua macho, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya hali inayoendelea, labda watu wanadondoka, lakini umezoea hivyo mpaka nyumbani, umegraduate kutoka kwenye kufumbua macho mpaka kutazamia vitu wakati wa maombi. Kuna spirit mbili, moja inaitwa mind control na nyingine inaitwa spirit ya manipulation. Hizo spirit hufanya kazi wakati wa maombi. Ukianza tu kuomba zinakuanzisha katoto kazuri unakokapenda. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuanzisha maduka, zinakuanzisha vitu vya kufikirika vingi sana. Unajikuta umezama kwenye maombi lakini ufahamu uko mbali. That is not normal, it is mind control. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaomba anza kuzibind hizo spirit. Mwambie Mungu, naifunga spirit ya manipulation, naifunga spirit ya mind control. Maana yake hiyo spirit ikiweza kukucontrol fahamu, inaweza kukubadilishia aina ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuwa na uadui na mtu kwa sababu ya assumption? Umeassume tu. Umesema mbona tumepishana hajanisalimia. Afu yule anachuki na mimi yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umehisi anakuchukia na yeye kuna vitu haviko sawa kwake, ameshindwa kukusalimia, mmepishana, mmeanza kunyamaziana kwa sababu ya kitu kimefanya mind control. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unaanza kuomba, anza kuzifunga hizo spiriti. Zinafanyaga kazi kwa nguvu zaidi kwa watu wanaopewaga maono. Watu ambao mmeitwa kuona, watu ambao mkiomba mkitulia mnaanza kuona. Mind control haikuachi na haikai mbali. Kwa hiyo wakati wa kuomba unanyunyizia kila pande ya maisha yako damu ya Yesu na ufahamu wako na ulimwengu wako wa roho damu ya Yesu, kwamba mind control isi function kwangu. Ninaingia katika kuintercede sasa, ninaingia katika kuomba, naingia katika kuvunja. I rebuke and bind mind control and manipulation. Ghafla unashangaa ukiomba ufahamu wako una concentrate, unaendelea kuzama na kuzama. Watakatifu, tunapoomba kuna sehemu tunatakiwa tuiiti inaitwa patakatifu pa patakatifu. Ukipagusa pale patakatifu pa patakatifu ndio unaweza kutoka makamasi, unaweza kutoka machozi usione, mpaka baadaye ukishamaliza ndio unasema nilianzia maombi pale, nimejikuta huku. Na hapa katikati unapaona pote pameloa jasho, mwili wako umeloa, ni kwa sababu ulikuwa patakatifu pa patakatifu. Ukifika hapo, your body does not matter. Bwana Yesu apewe sifa. How you think does not matter. Who sees you does not matter. Bwana Yesu asifiwe. Mkifika hapo kuna baadhi ya Kundi ama mataifa, unaona mbele za Mungu wanajiachia sana, unasema hawa kuna kitu gani wamekigundua wenzetu? No, it is one step ahead. Wamefika sehemu inaitwa patakatifu, alafu katikati yao kuna wale wamepress hada, wamefika patakatifu pa patakatifu. Hao ndio hawajali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale mnaonena kwa lugha, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kwa moyoni, usiinue juu, ambao mnanena kwa lugha. Umewahi kuona kuna hali neno moja la lugha linajirudia muda mrefu, afu kichwa chako kinakwambia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeomba zaidi ya lisali moja, nasema tu rika rika rika, isije nikawa naomba tu pesa pesa pesa. Kwa hiyo kawaida sasa ya kibinadamu inakwambia hebu badilisha, nenda kwenye raba raba raba. Naongea vitu ambavyo vipo. Ukirudia neno moja la kiroho mara nyingi, kichwa chako kinakwambia hebu badili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaanza kutengeneza control ya ndani, kwa sababu mtumishi amesema anayenena ni wewe. Unaanza kutengeneza control ya kuhamia neno lingine. Kwa sababu gani? Nimeshasema pesa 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 mara nyingi, isije nimeombea pesa nikashindwa kuombea watoto. Kwa hiyo unajua ukibadilisha lugha ya kiroho ndio umebadilisha unachokiomba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya kiroho iko hivi, rika moja inaweza kuwa na maana 10,000 za Kiswahili. Amina. Lugha za kiroho ziko hivi, rika moja ukisema raba, rikoria, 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 kuna mtu anaweza kusema hivyo kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, ana maana ya maneno tofauti. Ndio maana Paulo anasema nijaponena kwa maneno 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa huu ufunuo? Umenielewa mtakatifu? Neno moja la kiroho lina translation tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kiingereza na Kiswahili kinaonekana Kiingereza ni kilugha ambacho ni imara zaidi ama kikuu kuliko Kiswahili, kwa sababu neno moja linaweza kuwa na maana mpaka 5. Lakini Kiebrania kinakuaga na maana mpaka 7. Kwa hiyo ukuu wa lugha ni ile hali ambapo neno moja linaweza kuelezewa kwa maneno mengi zaidi. Hapo sijui kama pameeleweka. Jamani, watu wote wakifanya reference ya maneno wanasema kwa mfano Kigiriki. Kwa sababu gani? It's a very solid language. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unanena katika roho, ukiwa katika maombi, Bwana Yesu apewe sifa, ukiona neno moja linakuja sana, maana ya kwanza ni kwamba kuna mbadiliko wa maneno katika ulimwengu wa mwili, ingawa la kiroho ni lile lile. Maana ya pili ni kumwadhimisha Mungu. Sijui kama pameeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtakatifu? Kwa hiyo utii, kutokutii ndo kuna kufanya ufikirie kwamba hapa nimekuwa nasema neno moja nibadilishe. Kwa hiyo ukiona limejirudia limejirudia, unasema hey, Mungu nisaidie, unaingia lingine ambalo umeliamua wewe. Na kwa kuwa roho yupo kwenye motion muda ule analidaka na lile uliloendelea nalo, basi tunaendelea na maombi ya kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu akikwambia muombee mtu fulani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu juzi nimeambiwa, nilikuwa nimeamka asubuhi, sina ratiba ya kuomba huo muda na sinaga ratiba ya kuomba masaa mawili peke yake. Masaa mawili ni kama ya toba peke yake kwangu. Kwa hiyo nikaambiwa omba for 2 hours. Vipi kuhusu baadaye? Mungu ananiambia pray. Nikaomba na naambiwa mtumie message. Nikamtumia message. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia anachotakiwa kufanya na kweli kikatokea kwenye ile siku. Lakini ilianza na kutii kuamka muda ambao sio muda wangu wa kuomba. Ni watu wangapi wameingia kwenye matatizo kwa sababu ya kutokutii kwako? Ni watu wangapi sasa hizi wapo kwenye giza kwa sababu ya kutokutii kwako? Ninapokufundisha hivi kuna vitu vitaanza kukurudia kwamba kumbe hata fulani asingeingiaga kwenye huu ugonjwa wa kudumu. Kumbe hata fulani asingekutwa na hichi kama ningetii ile sauti iliyoniambia nenda ibadani siku ile, nenda kashinde uweponi. Nikasema Mungu, sina dawa ya kupaka pale pana mbu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya kutokutii kuna watu wanaingia kwenye gharama. Mungu akikuingiza sehemu kama hii amekuamini kwamba unaweza kukijaza kikombe cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye mbele yake kuna kikombe cha familia, na ninavyosema hivi kuna wengine wana imagine, kuna wengine wameanza kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kikombe cha familia kipo mbele yako. Usiombe yale maombi ya kusema kikombe hichi kiniepuke. Malizia yale maneno, mwambie lakini si kama nitakavyo mimi, nisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe una uwezo wa kunisaidia nikakijaza. God is good. Una uwezo wa kunisaidia. Kwenye familia yetu kuna dhulma, na dhulma sio ya viwanja, ni dhulma ya wazawa wa kiume. They have been seized like nothing is happening in their life. Kwa hiyo Mungu anasema nitamuinua mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Anakuinua wewe hapo. Unaanza kuwainua wale wa kiume. Lazima utajaza kikombe chao.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kile kikombe kitajaa kwa jina la Yesu. Utawainua wale watu. Hakuna watu mahali hapa ambao kila mwaka kwenye familia kuna mtu anakufa mysteriously. Haieleweki anaondokaje, lakini kuna mtu anaondoka, wanasema ameumwa kidogo. Wengine wanasema alikuwa mzima asubuhi kabisa mpaka akapanda daladala mwenyewe. Sasa hizi hapa ghafla tunasikia ameondoka. As we are talking yuko mortuary. Kumbe Mungu ameweka akiba ndani yako. Na nikwambie, machozi unayolia msibani na uliotakiwa kulia kwenye maombi ni tofauti. Ya kwenye msiba yale yanamwagika chini. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya kwenye msiba ambako unatingisha mguu hivi, ungeamimina wakati wa kuomba mtakatifu, kuna kitu kingebadilika. Mimi sio mhenga, sio wa zamani, lakini kanisa la hapo nyuma nimeliona kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikuwa wanalia sana kanisani afu wanacheka sana nyumbani. Kanisa la leo liko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii hivi ni kupresha kulia, wala sifurahi nikikuona unalia. Kanisa la sasa hizi lina watu wanao fake smiles kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mtabasamie jirani yako pamoja na rangi yako kwenye mdomo, unatabasamu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yes, you smile very nice here. You don't cry in the presence, but you cry so much at home. Unalia sana nyumbani. Mtakatifu, chagua sehemu ya kulia ambapo machozi yako yanahesabiwa. Lia sehemu ambapo machozi yako yanahesabiwa. Unaweza ukatamka rika moja mpaka unapomaliza kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukatamka damu ya Yesu wakati unalia. Unaambia daka machozi yangu, hata nywele za kichwa zimehesabiwa. Maanake huko mbinguni hesabu zenu sio kama za dunia. Kama umehesabu nywele utashindwa kuhesabu machozi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amewachora kwenye viganja vya mikono. Usikute ulipochorwa kwenye kiganja una move as you are moving there, you are moving na kwenye kiganja cha Yesu. Kwa hiyo unapolia kule mkono wake unaloa machozi yako. Sijui kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Ukilia hapa, kule mbinguni mikono ya Yesu inaloa. Umeshawahi kuona wale watu ambao wananecha mikono yao inaloa jasho, si ndio? Si unajua labda wewe mkono wako uko hivyo. Nasema unavyoona hivyo ndivyo inavyotokea kwenye kiganja cha Yesu. Mtu ambaye ana mahusiano naye akilia, kiganja chake kinaloa. Mungu anakuheshimu sana na anaheshimu alichoweka ndani yako. Kuna kikombe anataka ukijaze. Watakatifu, ukiwa una neema ya taifa lazima utajaza kikombe cha taifa. Nasikitika hata mimi kukwambia hilo, lakini ni wewe hapo unatakiwa kujaza kikombe cha taifa. Ukiwa unatakiwa kujaza kikombe cha familia, anza kupiga mahesabu watu wa familia wako wangapi times 2, maana wana macho mawili, alafu upige kwa lita lita lita. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kikombe unachotakiwa kujaza wewe. Kwa hiyo kuna mtu yeye relifu yake ni kupata maarifa kila mara, maana akipata maarifa anajua kwamba okay, something will happen, something will happen. Ukiwa kwenye vita kubwa za kifamilia kama hivyo, ukiacha kupata maarifa unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ikitokea semina ya Mwakasege nakwambia nenda, najua unaenda kujaza kikombe. Akihubiri kule unasema kahubiri kama ananiongelea mimi. Unafika kule unalia kweli kweli, unakuwa umemimina sehemu ya kile kikombe. Unakuja Yadah tena tunakuhubiri, unaingia YouTube kwa mtu ambaye ni sahihi, unamsikiliza, unapata relief ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaendelea kujaza kikombe chako, na ndivyo Mungu ambavyo anawasaidia watu wake. Yesu alitii, ndio maana tukaokolewa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii injili inawaelea. Yohana 4:34. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 34.
Nami nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa toka kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 34.
Amina.
Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Anasema chakula changu ndio hiki, nikayatende mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Utii unaleta satisfaction ya kiroho. Ukitii kuna hali unasikia kutimiziwa kiroho. Amina. Uliopo mahali hapa ambaye umeambiwa utii kitu, Bwana Yesu apewe sifa. Nenda katii kwa kumaanisha kabisa, ukijua kabisa kwa kutii kile unachotii haupotezi, bali kuna utimilifu unaofanya kwenye maisha yako binafsi. Upo hapa na Mungu anaisumbua nafsi yako, anakwambia ingia kwenye funga. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila funga zina majina jamani. Amina. Kuna funga Mungu aliniingiza hazina majina. Namwambia Mungu hizi ni za maombolezo ama za kilio, ananiambia fast and speaking tongues. Sijui ninachoombea.
Bwana Yesu asifiwe. I am fasting for days and days. Alafu ninakuwa ninaomba tu. Ninaomba, sijui naombea nini, ninaomba. Maadamu ninajua ninaongea na Mungu, najua kuna kitu kitatokea. Wote wana asili fulani, wa kiume wako hivi. Ni nani ameinuka akasema, Mungu ninahisi ndani yangu ninaweza kubuni vitu, ninaomba unibadilishe niwe wa tofauti. Ramashakara. Ni nani amesema nikikaa kwenye sehemu fulani watu watafurahi, niketishe hapo kwa gharama ya kifo Yesu? Your death, your death, your death. Kifo chako, kifo chako, kifo chako mtakatifu. Ukikataa kufia kusudi utakufa kama kuku. Ukikataa kufia kusudi, ukikataa kufia kusudi utakufa kifo chochote. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ndani yako kuna faida kwa sababu unamuishia Kristo. Ndani yako kuna faida, kuishi ni Kristo. Mtakatifu, ninakutamkia hakuna aliyefika kwenye ibada atakayekufa kabla ya wakati wake, ama atakayekufa kabla hajatimiza kusudi. Biblia inasema watakunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Kwa sababu gani? Alijua watawekewaga sumu ili waondolewe kwenye mstari, lakini hawatakufa. Alijua wataletewa matisho, lakini hawatatishika. Alijua watalogwa, lakini vipawa na karama zilizo ndani yao hazitaondolewa. Mungu atakuwa pamoja nao siku zote. Alijua kabisa watacheleweshwa, lakini watafika salama. Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako za ajabu zitue juu ya huyo mtu unayeniambia kwamba unamuinua kuwa multi-billionaire. Unamuinua kuwa multi-billionaire, multi-billionaire ambaye yuko prophetic. Hata pesa yako itakuwa prophetic, maisha yako yatakuwa prophetic, vitu vyako ni prophetic. I have been seeing for a long time a very prophetic star inatembea hapa juu. Mungu ananionyesha nyota imeandikwa prophetic, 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 na ninatamka kwa mamlaka Mungu aliyonipa ishuke rama saikorianda rabasata riko riamanda rabasika rama shika rama shia ma riko rabashata rabasika, itue juu ya yule ambaye Mungu amemkusudia wakati huu na majira haya. Ninatamka napohesabu mpaka tatu. Riko ramasakae mandarabakuria rika mando robo sika rabashia rika mando robo siki ribakakasia rama shika moja rika rama rika sika rama rima shata ya yes. Neema, neema ya kuona mpaka ndani ya mbavu, neema ya kuona mpaka ndani ya moyo, katikati ya kilindi cha moyo. Tulia kama ni kitu chako. Rika shata rabasika, connect yourself. Riko ramashaka ramasia, neema ya kuona mpaka ndani ya uvungu wa moyo, neema ya kujua wanavyowaza, neema ya kumiliki fedha ambayo watu tu wataambiwa na Mungu, mpelekee pesa, mpelekee pesa, yuko analia, mpelekee pesa. Mbili, neema ya kutokujulikana hata ofisi yako kwa vile ambavyo unaoperate. Maana wakisema mtume upo, wakisema nabii upo, wakisema mwalimu upo, wakisema ramakoria saka mando robosia. Ninamuona mtu anafungua kitasa cha ofisi cha mmoja wa hapa, anapofungua kitasa anadondoka pepo. Riko shanda maka yanda. Hiyo nyota naiona imesambaratika vipande zaidi ya 41, alafu naona inapukuchuliwa, inaguswa, inaingizwa kwenye mikono ya watu. Mungu ananiambia nimeinua sio mmoja, nimeinua wengi. Waambie watakaokaa na mimi salama ndio ambao watafika hapo. Ninaona kwenye viganja vya watu, alafu ananiambia unaposema tatu, hicho kitu kinaachiwa. Riko saka tatu kama umeme. Kama umeme. Yes. Kama umeme kwenye mkono wako kimeingia. Hiyo neema utahesabu fedha za mataifa yote. Hiyo ne ramasaka raboshaka mando robo sikiribusaya rika mando robo saya. Mungu ananiambia mwambie huyu mtu ambaye nimeshusha hichi kitu juu yake, the price of all of God is all of you. Kwa hiyo nitachukua kila kitu kwake ili nimpe kila kitu. Yes. Kuna muda unataka kutoka nyumbani, Mungu anakwambia kaa ndani. Unasema Mungu, ama hutaki nifurahi? Hapana, swala sio kama hataki ufurahi, anataka all of you so that he can give you all of him. Umekuja mahali hapa na masononeko, umekuja na kilio moyoni mwako. Rika. Ramasika makoromoshanda. Ulikuwa na kiasi chako kidogo, unataka ufanye mambo yako. Mungu akakwambia tuma chote sadaka. Ukashangaa, ukasema Mungu, nitaishije Kesho? Akakwambia the price of all of God is all of you. Ukamwambia Mungu, nitalalaje kanisani? Nitaombaje siku 40? Nitafungaje mwezi mzima? Yesu nisaidie. Akakwambia the price of all of God is all of you. Can I count on you? Can I count on you? Can he count on you? Yohana Mbatizaji aliuliza hivi, kamuulizeni huyo mtu, yeye ndio yule atakayekuja ama tumtarajie mwingine? Na mimi nakuuliza wewe ambaye uko karibu na kukata tamaa, wewe ambaye unasema mbona siuzi, mbona sipati kazi, mbona kila siku naambiwa utaona, utaona, mbona jicho langu la kiroho halioni bado, mbona vita kwenye familia yangu inainuka kinyume na mimi. Wakati nilikaribisha kwa nia njema, nilisimama kwa nia njema, mbona nimeanza kuonekana mbaya? Mungu ananiambia nikuulize, wewe ndio yule ambaye tunamtarajia ama tumngoje mwingine? Maana kama ukikata tamaa, maana yake tumtarajie mwingine, wewe umekata tamaa. Sasa Kristo Yesu ananiambia wewe ndio yule atakayekuja ama tumtarajie mwingine? Wewe ndio yule nabii mke ambaye ataweka mikono juu ya wafu na wafu watafufuka. Utaweka mikono juu ya wagonjwa, utasaidia singles wengi watakaa chini ya mbawa zako, ama tumtarajie mwingine? Are you that apostle? Or should we wait for another? Are you that billionaire? Or should we pray? Alafu ainuke mtu Mbeya, ainuke mtu Zanzibar. Oria kashata manda rabasaya, oria mashakatayata, rikamando robosaya. Are you that millionaire? Or should we wait for another? Are you that mighty prophet? Or should we expect another? Mara ngapi umeambiwa ndani yako kuna huduma, umesema hapana, mimi nisaidia mchungaji, mimi nisaidia mtumishi, mimi nisaidia fulani, mimi ni mshemasi. Ni mara ngapi watu wamekwambia kwamba mbona utumishi uko ndani yako, ulitakiwa kutumika wewe? Ana unasema hapana, mimi ni mke tu nyumbani, natakiwa kuwa kingdom financer. Lakini kwenye ndoto na confirmation nyingi sana unazipata, unajua kabisa hichi kitu ni wewe, hichi kitu ni wewe, ni wewe unatakiwa kusimama kwenye kusudi. Swala sio kufungua kanisa, ramashaka rabosia. Swala ni kusimama kwenye nafasi. Leo kanisa lina shida kwa sababu watu hawasimami kwenye nafasi. Wachawi wanaingia, wanafunga wiki 4 kanisani kwa sababu hatuombi, kwa sababu hatuombi. Lakini kama tungesimama kwenye nafasi, Mungu angeshuhudia mapema, Mungu angekuonyesha mapema. Amechelewa kutuonyesha kwa sababu watu wengi mama sakarabashaka wanaombea maisha yao binafsi. Leo yuko hapa Yesu ananiambia, tell them, can I count on Yadah or should I go to another ministry? Na mimi nimekataa, nimeshika pindo la vazi lake, ninamwambia rudi Yadah, rudi Yadah, tupo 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 tayari kufa kwa ajili yako Yesu. We are ready to die for you. We are ready to die for the ministry. We karabababababababa. Yes. Yes. Wangapi watafungua mifuko yao wakamwambia Mungu, milioni hii 100 ni ya kwako, ninaenda kujenga kanisa kule kijijini, ninaenda kwenye ile himaya ya adui, ninajenga madhabahu, ninaomba ujaze watu pale, watu waokoke. Rika mando robosia manda rabasika mandea ramashika mandoa rika mando robosaya rika mando robosika. Yes. Nasikia uwepo wa Mungu umeshuka kwenye mkono wa mtu. Ile nyota niliyoona imevunjika vipande na imeingia ndani ya mikono ya watu wengi sana. Watu wengi sana. Mungu ananiambia the church is so prophetic. The church is so prophetic. The church is so prophetic. Kuna mtu anapewa neema ya kuona sirini. Atakuwa anajua intentions za watu. Hata usipokaa nao, utakuwa unaona vitu vilivyo ndani ya mioyo yao. Utakuwa unaota, utakuwa unaona, utakuwa na neema ya ajabu. Yesu yupo. Hiyo neema unayo. Kuna Mtu ana neema ya kuona. Mungu ananiambia kaa kwenye kuona kwa muda mrefu, kwa maana kuna watu nataka wakaanze kuona sirini. Rika mandorobosaya, rika makorabasika mandorobosia. Mungu ananiambia macho ninayowapa ni kwa sababu ya utengenezaji wa kanisa langu. Macho yao ni kwa sababu ya kutengeneza kanisa la siku za mwisho. Haya macho ninayoachia sio kwa sababu ya entertainment ama kufungua makanisa. No, haya macho ni kwa sababu nilisema kanisa langu la siku za mwisho litakuwa kubwa kuliko la kwanza. Kwa hiyo unaona kuna kitu kimeshuka hapa na atmosphere itatibuliwa, kuna kitu kitaanza kutokea saizi. Kuanzia pale nyuma kwenye ile kona, ninasikia moto unatembea unakuja mbele taratibu. Ninasikia moto unatembea taratibu. Ninasikia nguvu zinatembea, zimefika katikati, zimefika benchi la pili, viti vya pili, zimefika mbele kabisa. Ninasikia uwepo wa ajabu umeachiwa. Nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida zinayatafuta maisha yako. Yes. Endelea kujaza hicho kikombe. Endelea kujaza kikombe cha ndoa cha familia yako. Hakuna watu wataolewa kama wewe hautalia. Hakuna watu wataolewa kama wewe hautaomba. Hakuna watu watainuka kama wewe hautainuka. Wewe kwanza lazima uinuke. I see two powerful prophets. I see two powerful people with the spirit of prophetic ambayo haikusimama kama Mungu alivyotaka. Lakini sasa hizi ananiambia ninapoiweka tena juu yao, dakika hizi za mwisho watafanya vikubwa kuliko mwanzoni. Nami naomba hiyo neema ipumzike juu yako sasa kwa jina la Yesu. Yes. Yes, zaidi. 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 Zaidi, hiyo neema ipumzike juu yako. Yes, you never knew you were a prophetess. Lakini kila mtumishi akisema prophetess, nabii mke, unasikia kuna moto unashuka juu yako. Unasema inawezekana mpaka muda huu nilikuwa sijui. Yes, ni kwa sababu kuna elimu ilikuwa haijahubiriwa, lakini sasa umeelewa. Ninashusha hiyo neema juu yako ukatumike dakika hizi za mwisho. Kumbuka Hana alikuwa nabii mke mzee. Rika shata manda raba shaka, rika shanda raba. Yes. Makarabo sikiribushaya, makarabo sikiribusaya. Ninaona vitu vitatu vya giza vimeingia sehemu, vimekwapua hela nyingi sana, vinasema Yada isiwe na pesa. Alafu ninaona watu watatu wameinuka humu ndani, intercessors wameshika mapanga, wamevifukuza, alafu wamekata mikono yao, wamechukua yale maburungutu, wamerudisha Yada. That is a vision I see. Naona security watatu wa kiroho wako humu ndani, wamechukua vitu vya kiroho. Kuna pesa ziliibiwa na majini watatu wakubwa sana, zimenyang'anywa watu wa Yada. Alafu Mungu ananiambia kuna intercessors watatu walikuwa wajitangaze, lakini wanaomba wao. Ninawaona kwenye ulimwengu wa roho wameshika mapanga, wamekata mikono ya vile vitu, alafu wamevirudisha ndani. Alafu naona malaika amewapokea, anamimina hiyo hela kwa watu, anamimina, anamimina, anasema kabla ya tarehe 25 ambayo ndio deadline ya kulipa kwenda kwa mtumishi Mwakasege. Oh, ya kamando la Bosaya, kuna watu watapata fedha, kuna watu watapata uchumi, kuna watu watapata nguvu. Ikamanda la Bosaya. Kabla ya tarehe 25 kuna muujiza mkubwa. Kuna muujiza. Ulimwambia Mungu ukinisaidia fedha nitalipia hata watu watano. Kuzimu ikasikia, ikamaya maya, iramashaka, irama, rikama, rikaraba. Yes. He's here, he's here. I see a lion rolling. Yes. Rapa saka. Kuona sirini, kuona sirini. Ninapotamka kuona sirini, naona jicho la mtu linatengenezwa. We behold until we are formed. Rikabadorobosaya. We pray until we are formed. We pray until we are formed. Where are these multimillionaires? Multimillionaire, where are you? Multimillionaire, prophetic millionaire, where are you? Na kuona umefunguliwa mgongo, alafu kuna mkono unaingia ndani, unatoa kitu kizito, unakidondosha chini. Rikamando robo sikamanda raba shata. Ninasikia mgongo unafanyiwa spiritual operation. Umeshapata ile nguvu ambayo uliambiwa bado hauna. Nimesikia hiyo nguvu umeshaipata. Utaweza kuomba vitu vyako vitatoka katika tumbo la kuzimu. Yes. You are So prophetic. You are so prophetic, yes. Mishale saba iliyokuwa inakutafuta imechomoka. Ninachoma hiyo mishale kwa moto. Ninachoma hiyo mishale kwa moto. Ninachoma hiyo mishale kwa moto. Mishale, mishale, mishale. Mishale ichomoke. Mishale ichomoke kwa damu ya Yesu. Mishale ichomoke, mishale ichomoke. Mishale ichomoke. Mishale ichomoke. Neema yako ya kinabii itaanza kumanifesti leo, sio kesho. Kuanzia leo utaanza kuona maono kupita kiasi. Mungu achelewi wala hawai. Assignment utakayoifanya dakika hizi chache itakuwa kubwa kuliko walizofanya watu miaka zaidi ya 40. Kanisa utakalokusanya huko mwisho litakuwa kubwa kuliko ambalo lilikusanywa hapo kwanza. Neema itakayotembea mwisho itakuwa kubwa kuliko ya kwanza. We ni mkusanya kanisa, hata wakikupiga mshale gani. Yes. Kumbuka hata wachawi unawaonaga wewe. Kumbuka hata Yesu akitokea wewe ndio unayemuonaga. Kumbuka hata pindo la vazi wewe ndio uliyeliona. Kumbuka hata nuru yake ilipowaka wewe ulimuona. Kumbuka ndani ya macho yako kuna kitu cha tofauti. Ndio maana wakikunuia baya unaonaga. Yes, yupo hapa Kristo. Na sasa anasema nafanya nao maagano, ninafanya nao maagano. Nipo katika kutengeneza kanisa lenye utii, nipo katika kutengeneza watu wenye kutii, nipo katika kutengeneza watu ambao nitawafanyia vitu na wao watafanya kwa ajili ya wengine. Wale wengine hawatawaona wao, wataniona mimi. Watu watamuona Yesu, watu hawatakuona wewe, watamuona Yesu. We behold until we are formed. Rakokoriaka, rakakariaka, rakakaria, rakashakaria, rakariama, rikariakakai, riakakakaria, riamasikiribushaya. We behold until we are formed. We behold until we are formed. We cover until we are formed. We behold until we are formed. Nations wait. Rikamando robo sika, rikamando robo sika, rikamando robo sika, rikamando robo sika. Prophet, pray until you are formed. Apostle, pray until you are formed. Billionaire, pray until you are formed. Pray until you are made whole. Pray until you are made formed. Rikamando robo shaya. Wingi wa siku umewekwa kwenye mkono wako. Utajiri na heshima uliochukuliwa, utajiri na heshima, utajiri na heshima uliochukuliwa. Rika kariamando robosaya. Kuume kwako kuna wingi wa siku, kushoto kwako kuna utajiri na heshima. Riko ya masika, riko ya mandarabashata. God will never leave you to shame, never leaving you to shame. Ria, ria, riko riasa. Rikoriasa. Nini kinawaza huu? Nini kinakufanya uwaze watu watakufa? Nini kinakufanya uwaze vitu vitaharibika? Nini kinakufanya uwaze hivyo? Ni kwa sababu umetanguliza ubinadamu mbele. Riko shakamando robosia, rapa sheketeke rema, rapa sheketeke remasia, rapa sheketeke rebosika. Kuna mtu bado hajaingia kwenye mahusiano, lakini wewe umeshaonyeshwa. Unaambiwa muombee sana, muombee sana eneo la mahusiano. Rikamando roboshata. That is your prophetic assignment. That is your prophetic assignment. Hiyo ndio assignment yako ya kinabii. Mombe, mombe. Umekuwa unawaza. Kora masaka mandorobo, rika mandorobo saya. There are powerful prophets and prophetesses here. There are powerful intercessors here. Tuna watu humu ndani ambao watakuwa wanaomba, watakuwa wanaomba, watafunga na kuomba, watavunja vunja ngome za kuzimu, watavunja vunja ngome za adui, watavunja vunja mikataba ya kuzimu. Kuna watu wataombea hapa na kuzimu patakuwa panateketea. Nafaka za shetani, vitu vya shetani alivyoiba. Rama sikirimu. Unatakaswa, unatakaswa na kuona unatakaswa. Kuna vitu vinavutwa ndani ya mtu unaviona. Kuna mtu amefunguliwa mgongo, unaona ndani ni giza, lakini anatolewa giza, vinaingizwa nuru. Naona vitu vinatolewa mgongoni kwa nguvu sana. Naona vitu vinatoka kwenye chembe cha moyo cha mtu. Ninaona kuna uvimbe kwenye eneo la kushoto la mtu, kwenye kifua kushoto. Mungu amepafunua, analitoa, anatoa, Ananiambia natoa, mwambie mwanangu, mwambie mwanangu nina kazi naye, mwambie mwanangu nina kazi naye. Tell them to speak in my tongues, tell them to speak in my tongues. Yes. Ndio maana umekuwa na concern sana na shida ya mwingine. Ikitokea inakuuma kama ni ya kwako, ni kwa sababu kweli shida yake ni ya kwako. Asiposaidiwa na wewe hakuna atakayemsaidia. Asipoinuliwa na wewe hakuna atakayemuinua. Asipobarikiwa na wewe. Kuna watu wako hapa mnasikia mzigo sana wengine wakiwa kwenye shida, mnasikia vibaya sana wengine wakikosa. Ni kwa sababu kweli wewe umeitwa kwa ajili yao. Hiyo familia wote wasipoombewa na wewe hawawezi kusimama. Hawana raha kwenye hizo ndoa zao, hawana raha kwenye hizo nyumba zao, hawana nuru kwenye hizo nyumba, ni giza. Rika makoe mandae, rika mandorobokoe, kaimanda rabakaina, kaina masika mandoya, rika mandorobosaya, rika mandorobosaya, rika mando. Naona kitu kikubwa kimeachiwa, ninaona neema kubwa imeachiwa, ninaona neema kubwa imeachiwa, watu wataisikia. Yes. Yes, express yourself before the Lord. Express yourself. You are powerful like a lion. Your lips like a lion. Mapafu yako ni kama ya simba. Sauti yako ni kama ya simba. Katika ulimwengu wa roho kuna watu sauti zao ni kama za simba. Voice of authority, voice of authority, voice of authority. Yes. Mpaka pale nyuma, voice of authority, voice of authority. Yes, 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 yes. Ratatatata. Voice of authority. Namuona mtu anaongea alafu maji yanatawanyika. Naona mdomo wake unatoa panga kama ya helikopta. Naambiwa na Mungu tamka mara tatu za mwisho kwa sauti ya kawaida tu, voice of authority. Ninatamka mara ya kwanza, voice of authority. Huyu yeye asumbuki na pepo. Yeye akiombea pepo anasema mara moja, kwa jina la Yesu. Mara ya pili nayotamka ikaje juu ya mbavu zako kupita kiasi, voice of authority. Mara ya tatu nayotamka, hiyo nguvu ya Mungu itoke moja kwa moja mbinguni itue ndani ya voice box yako. Ninatamka kwa mara ya tatu, voice of authority. Yes. Sauti ya mamlaka, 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 sauti ya mamlaka. Utanena kwa lugha, utabadilisha lugha. Wakati unanena kwa lugha, ninaona kuzimu panakatika. Kaka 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 kaka. Yes. Hazina za watu waliocheleweshwa kwenye kusudi zitatoka kupitia wewe. Hazina za watu, ninarudisha ile masters kwa moto, ninarejesha hiyo masters, ninarudisha macho. Masters, I call you. GPA above 4.5. A powerful GPA. Rama saka raba shaka rama saka raba shata raka shata 4.7 raka shata paka rama ripa shakataya ripa shakatakataya ripa shakataya rika shata tatata rika kaka kaka. Yes. Voice of authority. Sauti ya mamlaka. Namwona mtu katikati yetu anainua mkono alafu anasema kwa jina la Yesu, peace. Na mapepo yanadondoka chini, watu wanalipuka, kuzimu inasambaratika vibaya sana. Naona kuna mtu hapa atakuwa na power, unusual anointing over demons, unusual authority over demons, unusual authority. Ninapotamka unusual authority, maana yake ukiomba wewe, wakati unaomba tu madhabahuni, pepo zinakimbia, pepo zinakimbia. Kaka kaka ramasha rakashata rakata rikakakata rakaka. Yes. Unusual authority over demons. Unusual authority over demons. Unusual authority over principalities, over generals of Satan. Unusual anointing over generals of Satan. Shetani atakapotuma majenerali wake, Mungu atatuma sauti yako. Atakwambia niliitengeneza sauti yako Yada, nilikutengenezea msuli Yada, na nimekuleta huku ili upigane na majenero, nimekuleta upigane na majenero. Hebu piga kelele hapo, sema kwa jina la Yesu. Utasema in the mighty name of Jesus. Karapakaka kara karapakakaka rakakakaka rakakakakaka rakakakaka rakakakaka. Yes.
Nasafisha hizo mbavu, nasafisha hizo mbavu. Agano la pete ya kupewa ninalifuta. Agano la pete, agano la pete, agano la pete, agano la keki, agano la keki, agano la pete, agano la keki. Ya ta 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 ta, kaka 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 kaka. Agano la pete, agano la keki, agano la kuwekewa mkono, agano la kuwekewa mkono, agano la kufanywa lango. Chomoka, ondoka, ondoka, ondoka. Agano la kuwekewa mkono.